Matamasha ya utamaduni wawapeleke watoto wao waende wakajifunze kwa kuona tamaduni nzuri, kwani huenda mengine wanajifunza kwa njia ya vitabu au runinga. Hii itasaidia kurithisha amali za utamaduni kutoka kizazi cha sasa hadi cha baadaye. Nakiri wazi kwamba hali ya mmomonyoko wa maadili katika taifa letu sio nzuri kwa rika zote. Tumeshuhudia vitendo viovu vingi kama vile kuongezeka kwa vitendo vya ulawiti, wanawake kuuawa na waume zao, ubakaji hususani kwa watoto na wanafunzi, watoto na vijana kutowaheshimu watu wazima hususani katika vyombo vya usafiri na kutumia lugha zisizofaa wanapozungumza na watu wazima, uvaaji wa mavazi ya kuonesha utupu hususani kwa wasichana na wavulana, kuvaa nguo zinazoonyesha nguo ya ndani, yani mlegezo.
Tamasha linaonyesha mambo mbalimbali ya utamaduni likishirikisha vikundi ili kuonyesha tamaduni na jadi zetu katika uasilia wake, hususan tiba, mavazi, mapishi ya vyakula vya kiasili na kutoa fursa kwa vikundi kuchuana na washindi kupatikana katika ngoma za jadi.
Excited to be here, I think. We didn't really know exactly what to expect. We heard that there was lots of dancing and food and all these new things that we haven't seen before. So we're really excited to come here and meet everyone and see all the traditional things. Happy, honored.
Very honored.
Yes. We're excited to be here.
You okay?
Mm-hmm.
Okay.
Yes. Oh, we feel very honored. Thank you so much for having us.
We feel very welcomed and honored. Thank you so much for having us here.
Everyone's been so kind to us and it has exceeded expectations, so we're very lucky to be here.
Everyone here is amazing. We are so thankful for this opportunity, having such a great time.
Chifu Hangaya anawapenda mno. Naomba mpokee salamu zake. Chifu Hangaya oye! Chifu Hangaya